Zikakata kidogo dhidi ya Azam, lakini kutoka kule Uganda tu bana tano bana dayati, lakini
Sita. Tunavimba,
ni hatari. Mimi napenda kusema vipi, unajua mimi niliongea game dhidi ya Raja baada ya kufungwa, maneno yalikuwa mengi sana, taharuki ilikuwa kubwa. Nikamwambia wana Simba tutulie, tupo kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Ni mashindano magumu sana, ni mashindano ambayo yanahusisha vilabu vikubwa Afrika. Tumefungwa na Raja, ni klabu kubwa sana, lakini pia kwamba tuna nafasi endapo kama tutaweza kumfunga Viper nyumbani kwake na kumfunga Viper nyumbani, na kama endapo Raja ataweza kumfunga Horoya, wana Simba tutakuwa sehemu salama na tutahakikisha kuingia robo finali kabla ya gemu ya mwisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu, madua yetu kayapokea. Tumeshinda gemu ya Viper nyumbani kwake, tumeshinda dhidi ya Viper leo, na pia leo Horoya amepoteza dhidi ya Raja. Tuna gemu moja dhidi ya Horoya nyumbani kwetu. Ni gemu ambayo tukimfunga Horoya tumefuzu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba kwamba wale wote waliohuzunika dhidi ya Raja ni jukumu lao kutoka leo, kwa sababu najua maisha ya Mtanzania ni magumu sana. Tujichange, kuhakikisha kwamba tarehe 18 una kiingilio chako, unaikuta Simba live hapa Lupaso kwa Mkapa, unapaza sauti, unashangilia, kuhakikisha ni sahihi kulingana na matokeo tuliyoyapata.
Leo mashabiki ni kama walikuwa wachache.
Na pia leo ni Jumanne, ni siku ya kazi. Umeelewa vizuri eh? Kwamba watu wengi walitamani kuja, lakini pia kwamba kutokana leo ni siku ya kazi, wengine wameshindwa kuja. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kitu kimoja, lakini natumai tarehe 18 watu wataacha kazi, watafanya kazi Lupaso kwa Mkapa kuhakikisha kwamba Horoya atoboi, Simba tunafuzu. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Wana Simba, kila mwana Simba popote alipo pale leo ana furaha sana, ajipige kifua mara tatu, aseme Simba nguvu moja.
Siami hata iweje. Kuna maana kuna watu wakasema sisi bana tupate ushindi tunaondoka.
Sio watu wa mpira, sio watu wa mpira. Yaani ukiwa mwana soka, ukiwa mshabiki wa Simba, elewa kabisa kuna siku utafurahi na kuna siku utahuzunika. Kwa hiyo elewa kwamba huu ni mpira una matokeo mazuri na una matokeo ya kikatili.
Na hii ni Champions League.
Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba haya ni mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Hii ni Champions.
Leo Al Ahly ya Al Ahly ya Misri alipotea pale dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Utazungumza vipi sasa kwamba huu ni mpira na mashindano haya ni magumu? Kwa hiyo leo wana Simba, kila mwana Simba kesho anaamka kifua wazi, sijui ataamka saa 5, kwa sababu kesho si siku ya kina mama duniani. Kwani ukiamka saa 5 kuna shida gani? Kwa sababu kesho ni siku ya kina mama duniani.
Kesho pia kuna kazi hapo kwa Mkapa.
Kazi gani? Siku ni yani hata kesho ukija hapa wamama watakuwa wengi kuliko wanaume.
Siku ya wanawake kwani?
Mimi nakuhakikishia kesho wamama watakuwa wengi siku yao.
Kwa sababu si ni sikukuu yao.
Hii mechi imejipendekeza tu. Yenyewe si mechi ya watu waliofeli. Kwa nini mashindano gani? Hao Mazembe waliwapiga wao wametolewa na Viper ambao sisi ndio tumewakanda nyumbani na kwao. Kwa hiyo utaongea nini sasa? Haya ni mashindano ya klabu bingwa, ni mashindano ya waliofeli. Kwa hiyo kesho hata kama angepangwa saa 2 asubuhi, sawa tu.
Hamna shida.
Hamna tatizo lolote.
Watu watajaa.
Ni siku ya kina mama duniani, mechi ipigwe hata saa 3 asubuhi, akina mama wakasherehekea siku yao. Kabisa yani.
Hivi kumbe Vipers mgumu kiasi hichi kwa sababu kule moja hapa moja.
Huyu Isi Mpenja, kabla Baraka Mpenja hajamaliza kujitambulisha, gemu ya Viper dhidi ya Yanga siku ya Yanga Day, kabla Baraka Mpenja hajamaliza kutoa salamu za kujitambulisha, sekunde ya 19-20 Yanga anatikiswa wavu pale dhidi ya Viper. Hawa hapa tuliwapiga sisi leo.
Bila.
Kwa hiyo anakuambia kwamba eti Simba hawa Viper sijui wabovu, mwambie unawakumbuka hawa? Ulitoka nao vipi?
Ndio kona moja kwa moja.
Ulimaliza nao vipi ukiwa uko full house siku ya Yanga Day? Kwa hiyo si tuambie, si tukiwa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika tunakuwa na roho tofauti, tunakuwa na sura tofauti. Kile kinanda kikilia tu, ukimwona Manula na Chama wanaingia pale, yani hapo wana roho mbaya, wanakunywa hata uji wa mgonjwa mzee.
Wana Simba. Bana tumalize. Leta maneno.
Kama kawaida.
1-0.
Yes.
Hii ina maana gani? Moja vidoti viwili afu
Ibrahim Salim.
Ibrahim Salim.
Yes.
Ala, umefurahi mwana Simba.
Ila Ibra Simba Tanzania ndio jina ambalo linajulikana Lupaso na maeneo yangu yote ninayoishi. Nimefurahi kama hivi unavyoona 1-0, japo tulikuwa tuna reserve kupata matokeo zaidi haya ambayo tumeyapata. Ila kwa mashindano makubwa kama haya Champions League lazima tuheshimu na tuamini kwamba pia Vipers wamekuja kwa nia la angalau kutuharibia au kurudisha wao moyo kwamba haya mashindano wanaweza akafika na wao mbali. Kila mtu anatamani kufika robo na nusu, lakini kwa sasa hivi tayari kundi lishaanza kujitenga. Raja nafasi ya kwanza ambaye amejitengenezea ufalme wake. Nafasi ya kwanza Simba, nafasi ya pili no doubt kwamba akitia mguu hapa tunammenya, yani tunamvunja vunja kabisa. Yes. Yes.
Huyo Horoya huyo.
Horoya kwa sababu mpaka sasa hivi ashapotea hadi kwake. Mimi niseme kwamba Raja Club Atletico yule bwana anaweza akafunga timu zote. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kufunga timu zote, si tujipange mechi ambayo tunaweza kuicheza hapa. Naamini hiyo ndio mechi yetu kutupeleka robo finali. Kwa hiyo ni waase. Leo watu wamejitokeza. Mimi kama Ibra Simba Tanzania nimetoa tiketi 50 leo, nimegawa mimi kama mimi.
Tena wana Simba mna hela?
Hela ipo wana
Hapa na mimi utanipa soda.
ya soda, kwa sababu kesho ni siku ya kina mama na mimi nitakuja hapo. Yes, na mimi mwenyewe nitakuja hapo. Au kama vipi na kiingilio, bahati mbaya kwa sababu wewe ni management nyingine ya habari, kwa hiyo unaweza ukaingia tu. Mimi naamini wana Simba tunafanya kila kitu ambacho kinawezekana kwenye soka. Kwa hiyo kama juzi kwenye wakati wa bichi umeona watu walivyoitika. Kwa hiyo kila kitu ambacho Simba wanakipeleka kwa wanachama watu wanakipokea vikubwa. Kwa hiyo niwaambie warudi kwenye uwanja wa mazoezi. Tumeona kuna makosa mengi sana siku ya leo. Kama unavyoona haya mashindano tutafika kwenye hatua ya mtoano. Endapo tutafika robo, alafu unakosa nafasi 4 mpaka 5, unaweza ukajiondoa kwenye michuano wewe mwenyewe, kwa sababu waongeze umakini kwenye nafasi za kutumia.
Waongeze umakini.
Tumeona leo tulikuwa tuna ushindi kabisa wa kuondoka hata na goli 5-4, lakini watu wamepata goli 1. Ndio hivyo, kikubwa pointi 3, tunaenda kujipanga. This time tunakuja kumuua mtu hapa. Naamini hapa hakuna kitu ambacho kitashindikana. Yes.
Asante sana.
Hamna noma, hamna noma.
Ibra,
Ibra Simba Tanzania.
umetisha.
Nimetisha.
Pua hizi hapa hizi. Una balaa. Na kilo ngapi zimeongezeka leo?
Nampenda. Ile siku ile nilikwambia 68, sasa hivi 72. Zinaenda ado ado.
Kwa sababu ya Simba.
Kwa sababu kwanza
Yaani mpaka huu mwezi unaisha sasa nini?
80 zinaweza nilikuwa kule zimerudi. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu bado tunapewa furaha. Hii timu yetu, mimi niwaambie wanachama, hii timu bado ni nzuri. Itafika pale ambapo tunapahitaji inshallah, kwa sababu kila siku tunaona kuna improvement fulani ambayo inafanyika. Kocha akae na wachezaji wake, awaelekeze nini cha kufanya ili tusizembee, kwa sababu tutaenda kukutana na Al Ahly au Mamelodi Sundowns, tunaweza tukashika vichwa. Yani inabidi tuwe makini sana kwenye kutumia nafasi. Yes.
Yaani hata sielewi niseme nini.
Kwa nini?
Ni hatari.
Kwa sababu gani?
Wanatafuta pointi 3 ili tupate pointi 6. Na Mungu tusaidie tumepata zile pointi 3. Ni pointi muhimu sana kwa sababu kama unavyojua mpinzani wetu wa karibu kapoteza game. Kwa Mkapa akija sidhani kama atatoka. Na tunaomba Mungu iwe hivyo. Yaani miungu yote, yani kuanzia si mababu, mabibi wote wao upande wetu siku ya mechi ya mwisho na Horoya.
Iko ndo maombi yako Albert.
Kabisa ni mambo makubwa kwa sababu ni mashindano magumu, Champions League ni mashindano magumu sana. Kwa watu wanayachukulia poa. Usione kwamba tumeshinda goli moja watu wanabeza, watu wengine wanabeza kwamba goli moja ni dogo kwa nini na nini. Lakini kwa mimi nafurahi kwa sababu ninachotaka ni pointi 3.
Lakini wana Simba wenyewe mnafurahi.
Na pointi 3 tumeshazipata. Hiyo kwa goli moja, hiyo kwa goli mbili, lakini pale ni pointi 3 zinazotakiwa. Horoya Simona kacheza nyumbani kwake leo. Pamoja na kuahidiwa kila goli moja milioni 100 na rais wao, lakini kapigwa goli 3. Umeshaelewa sio? Kwa hiyo mashindano ni magumu sana. Watu wasifikirie kwamba ni mashindano rahisi. Ni mashindano magumu. Kila timu zimejiandaa. Vipers ni wachezaji, ni timu nzuri. Ndio wameitoa TP Mazembe, si ndio? Wamekuja walicheza na Yanga hapa kwenye mechi ya wananchi. Waliwapiga goli 2. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Kwa hiyo lazima tunapocheza nao timu kama hii lazima uwe makini sana kwamba umeona wanavyofunga uwanja. Wanatoka wote wakiwa nyuma na wanakwenda kushambulia pamoja. Na ni wajanja afu ni wepesi, wana spidi. Wachezaji wetu sisi kidogo umeona ni wazito, lakini yote kwa yote nashukuru Mungu tumepata matokeo.
Nani ambaye amekosha sana kwenye mechi ya Simba dhidi ya Vipers?
Mchezaji ambaye kanikosha nafikiri wachezaji wote, lakini nafikiri Chama kama kawaida yake kaamua kuamua mechi.
Yaani huyu chama wana Simba anawapa raha sana.
Yaani nafikiri Chama ana mji wake Simba. Yaani tuache kuongea mambo mengine, lakini naona Chama ana mji wake Simba. Kwa hiyo tumpe nafasi yake. Yaani Chama unapoongea masuala ya wachezaji wa kigeni ambao kwa Tanzania wanacheza mpira, basi Chama unampa nafasi yake kubwa sana kwa sababu anafanya vitu adimu, anafanya vitu vikubwa sana kwa sababu mechi nyingi ambazo zinakuwa ngumu yeye Chama anaamua mechi. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumepata matokeo, Chama kafanya mambo makubwa, basi tumpe nafasi yake Chama.
Kocha Robertinho ni kama hapa kati wana Simba mlikuwa mumuelewi. Sasa hivi unamuelewa upande wako.
Yule ni mwalimu naye kaingia na falsafa zake. Watu washamzoea Mgunda. Umeona kwamba anasema boli litembee, lakini sasa mashindano haya ni makubwa sana watu, yani tofauti na jinsi watu wanavyofikiria. Yani kocha anataka kutumia mbinu nyingi sana. Kama leo umeona kama kuna baadhi ya wachezaji wa Simba game wanakataa leo. Mapema tunaona mtu kama Mzamiru kwa saa Kanute pasi anatoa boko, umeona? Lakini sasa je, nje utamweka nani badala ya Mzamiru au Kanute? Ni wachezaji ambao ni wale ambao tunawazunguka. Lazima tuwasupport.
Pamoja na kwamba ni mechi ngumu, lakini unawasupport na ndio wachezaji wetu ambao tunao Simba. Sasa unafanyaje kwamba timu ndio kocha kaipanga na ndio tulionayo. Mwalimu katumia mbinu zake, katafuta matokeo tu. Basi kapata goli moja, kapata pointi tatu, matokeo tumeyapata.
Uwanja wa kujaa leo, shida nini?
Nafikiri kwa sababu ni siku ya kazi leo. Leo unajua ni Jumanne, siku ya kazi. Watu watoka makazini, wengine mpaka ombe ruksa, mpaka apewe ruksa, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana unaona Simba leo tukiujaza uwanja wachache.
Kwa hiyo kama hizi mechi zikiwa zinakuja siku ya kazi, kazi ndio itakuwa hivi hivi, uwanja ujai.
Pamoja kwamba sio kwamba hujajaa, umejaa, kiasi kama unavyojazaga Yanga ndio unakuwa hivyo. Sasa piga hesabu leo ni weekend. Leo ni yani Yanga sasa ndio full house hapo.
Kumbe Yanga ndo anachezaga.
Kumeona? Sasa leo ni Jumanne. Tungekuwa Jumamosi au Jumapili kwa aibu. Sasa hivi ndio vikoga Yanga uwanjani. Umeona? Kwa Simba kama Simba tunajidai kwamba tunaamini kwamba wapenzi na mashabiki wa Simba bado wana moyo. Pamoja kwamba ni siku ya kazi leo, lakini watu wameripoti uwanjani.
Wameripoti uwanjani. Bana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Mpaka wakati mwingine.
Tuko pamoja.
Bana, mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa kuanzia pale awali ambako Simba alikuwa anakutana na Vipers kwenye mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Simba kuondoka na alama zote tatu mbele ya Vipers, goli pekee la Clatous Chota Chama likiwafurahisha wana Simba wengi, pengine na kuwaudhi wale mashabiki wachache wa Vipers ambao walikuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!